J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo.
Kale na kanyeka katoto kale, sijui pengine majeruhi au ni Saido pia aliyochangamka au Deus Kaseke.
Tumweke kwenye kundi gani sasa Mutale?
Bado pia hajanirudishia, bado namdai, bado namdai. Of course hata nambari 10 yetu hawa ni kwa sababu namba tu ndio zinaongea, lakini bado kuna vitu vingi.
Unakubali sasa watu wanaosema kwamba Jean Charles Ahoua kama asingekuwa anapata hizi namba angekuwa bado ni mchezaji wa kawaida anapoteza mipira mingi?
Sasa hivi tunamuongelea kwa sababu si namba, namba ndo zinaongea ukweli kuliko maneno kwenye football, namba ndo zinambeba. Kwa hiyo kwa sababu namba, unaweza ukachukua wachezaji watatu wa timu zingine hawajafikia pengine hata magoli yake. Kwa sababu ya namba, of course ni mchezaji mzuri, lakini bado kuna viuvivu fulani ambavyo yuko navyo, lazima aongeze yeye kama nambari 10 pale, kuna vitu ambavyo anatakiwa awe anatupa. Kila mpira namba 10 ambao anagusa inatakiwa ukawe dhahabu kwa matokeo ya kwetu sisi ambayo tunayataka. Kwa wakati mwingine mechi za hawa wenzetu ambao wengine tunaenda kupambana nao, unaweza usipate nafasi mbili, unaweza kupata nafasi moja tu ambayo inamhitaji mwanaume mmoja aende akafanye matokeo ili kusudi timu iende kuwini. Hawawezi timu nyingine wakakuruhusu wewe uje kwenye lango lao zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo nafasi ambazo tunazipata zile inatakiwa zikawe dhahabu sana. Nafasi moja ukipata basi ile goli moja. Tumeona hata mechi ya jana wale jamaa hawakupiga on target ya aina yoyote, on target mbili goli mbili.
Simba Sports Club alivyokuwepo hayupo Deborah Fernandez Mavambo, kama mlikatika katikati hivi, bila Mavambo Simba haitoboi.
Hapana, ni mtu muhimu sana kwenye timu yoyote, uti wa mgongo. Yaani ule pale ni uti wa mgongo kwenye timu yetu sisi hapa ya Simba Sport Club, kwa sababu unaona moja kwa moja uti wa mgongo ndio unafanya mijongeo yoyote ya mwili, kiuno kuwa sawa na mwili kuwa sawa. Uliona kipindi cha kwanza, kipindi cha pili alivyoingia tu utulivu kidogo, hata sisi mashabiki utulivu wa nafsi ulipatikana. Unaona kabisa kuna muda sisi wenyewe viti vikawa vya moto pia, na sisi tukataka tuingilie taaluma ya kocha. Kocha, vipi Chasambi? Tukataka kidogo tuingilie majukumu ya kocha, lakini Fadlu akatuambia mimi najua namna gani ya kuweza, akamuingiza pale disconnector. Of course kwa namba ile pale ameshaichukua utawala na nambari yake 17 mgongoni kwenye eneo la dimba pale ndo mfalume nadhani.
Chasambi mlikuwa mnamlilia lakini bado hajaonyesha. Na nyie wenyewe sasa hivi mnasema Chasambi leo hakustahili kucheza. Mnataka nini wana Simba?
Chasambi ni mchezaji mzuri sana. Shida ya Chasambi utoto tu, akipunguza utoto kidogo ni mchezaji mzuri sana. Wanasema hata nzi akiacha ujinga anaweza kutengeneza hata asali, kwa sababu anaruka anaenda anga la mbali. Kwa hiyo Chasambi ni utoto kidogo. Umeona kipindi cha kwanza alikuwa anaipush sana timu, anasogea, anaenda anapiga. Kwa kuna vitu vidogo vidogo sana ambavyo yeye anatakiwa kwanza agundue yeye ni mshambuliaji. Anatakiwa alete unyimi. Yaani sifa kubwa ya mshambuliaji pia kuna eneo ambalo unaoliface goli, anatakiwa uonyeshe unyimi kwamba mimi naweza kufunga pale, awe anajaribu. Kuna wakati mwingine pia kuna nafasi zingine ambazo ulikuwa unaona kabisa inapaswa kupiga, Chasambi akawa anacheza utoto utoto na beki Shomari Kapombe. Kuna nafasi nyingine, kwa hiyo tukawa tunampigia kocha, bwana toa, lakini anatakiwa atambue kwamba yeye ni kipenzi sana cha kocha wetu, kwa sababu kipindi cha nyuma hapo alikuwa anakaa nje sana, tulijitokeza na sisi wenyewe tukaenda kumpigia kelele sana Chasambi. Amepewa nafasi, agundue kwamba ile nafasi ni dhahabu. Kuna mtoto pia Karabaka pale, mtoto mwenzie, kwa hiyo agundue kwamba nafasi anayoipata pale kwenye Simba anatakiwa aonyeshe kwa nini yuko Simba, na anatakiwa aipeperushe bendera ya Simba Sport Club.
Performance ya Pinpin kama inaonyesha yeye ni bora kuliko Diarra.
Yeye ndo man of the match. Msije mkamfananisha golikipa na mapazia au maneti neti.
Golikipa ni nani?
Golikipa ni Pinpin Kamara.
Mapazia.
Ndo man of the match kwenye mchezo wa leo. Kama wale jamaa wangepata lile goli, spirit ya upambanaji ingeongezeka zaidi ya pale ambavyo wamecheza mechi ya leo. Kwa hiyo yule nadhani kwenye trending zake mazoezi na kocha wake wa magolikipa anamfungaga kitambaa usiku afu anadaka vigololi gizani. Ndio training zake ambazo anazifanya. Ameenda kuwa man of the match leo, ametuokoa wakati ambako Simba ilikuwa inamhitaji yeye awe shujaa na akawa shujaa. Of course kama jamaa wale wangepata ile goli ingeenda kuongezea nguvu kubwa sana. Of course ndio golikipa wetu bora kwa sasa hivi na ndio golikipa wa Tanzania kwa ujumla sasa hivi. Au magolikipa wengine wanafungwa tu magoli ya tobo. Wataenda kushangaa AFCON inavyoendelea.
Young Africans wanapitia kipindi kigumu. Hivi sasa ni muda sahihi wa kusema Yanga si bora na Simba ni bora zaidi ya Young Africans.
Yanga inatakiwa wakubali wenyewe kwamba wamepungua kiwango. Kwani Yanga si ndio hii ilikuwa inashinda na mashabiki inawafurahisha? Inatakiwa wakubali kwamba wachezaji wake baadhi wameshuka viwango. Wasipokubali hilo, Bwana Ismail, mimi nakuhakikishia Yanga anamaliza nafasi ya 4 kwenye ligi ya NBC. Inatakiwa wakubali kwamba sisi ni bora. Kwa hiyo pale pale ambako wameteleza wainukie pale pale kwamba sisi tumekubali. Wakiamini haya matokeo ni matokeo ya football. Kufungwa mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu, wakiamini ni matokeo ya football ambayo yanatokea kwenye vilabu vingine, wanaenda kushuka Yanga mpaka kuwa nafasi ya 4 msimu huu. Save hicho kipande, mimi nakuhakikishia moja kwa moja. Inatakiwa Yanga wenyewe wajitathmini, baadhi ya wachezaji wao. Naweza nikaongelea wachezaji kama wawili. Aziz Ki amedrop sana kwenye kiwango, sio yule Aziz Ki. Sasa hivi Aziz Ki kama nilivyosema mwanzo amekuwa Azizi Andambwile, sio yule Aziz Ki ambaye alikuwa anapiga kwenye 18. Unaona kabisa magoli yake mengi sana Aziz Ki. Nadhani msimu jana kama sikosei, goli moja pekee lilikuwa la kichwa, magoli yote mengine alikuwa anaenda kufunga vizuri sana. Please mpime leo Dube, sijui ndo zile tabia zetu za Kiswahili wamemuibia soksi wenyewe kwa wenyewe. Kabla Yanga kujiuliza kwamba Simba wanazicheza mechi zao, wajiangalie wenyewe. Prince Dube mazoezi anafunga? Si wanafanyaga mazoezi kule? Kama afungi wamtanulie goli liwe kubwa. Prince Dube tabia yake kukosa magoli, hata alivyokuwa Azam alikuwa anakosa magoli. Kwa hiyo waangalie dawa namna gani Dube. Pia kitu kingine, timu ya Yanga inakosa psychology. Inatakiwa apatikane mwalimu wa psychology aiweke timu sawa. Mpira Ismail unachezwa kwenye ubongo, miguu ni vitendea kazi tu kama tunavyoona gari na matairi, engine na gearbox ndio vinaweza kufanya kazi, lakini mpira unacheza. Lakini dawa ya Yanga kupona ni ndogo. Dawa ya Yanga, mimi dokta wangu wa philosophy alishawahi kuniambia ukiona mgonjwa yoyote mahututi amepata ajali, kama moyo unadunda, asilimia ya uponyaji ni kubwa mno. Wamlipe mganga wao hela.
Wamlipe mganga wao.
Basi.
Simba umekiri mwenyewe kuna namna leo imedelay kufanya maamuzi hapo uwanjani. Unaona dhamira yenu na timu ya kucheza nusu fainali ya michuano ya shirikisho?
Ndio maana kwenye haya mashindano bado pazia liko wazi. Kuna zile sehemu ambazo zimevuja moja kwa moja inatakiwa tuboreshe. Kuwepo kwa Elie Mpanzu kwenye haya mashindano, nadhani si mechi ya pili kama sikosei, sijafuatilia sana, ya tatu nadhani anaweza kucheza. Kuwepo kwa Elie Mpanzu, kuna baadhi ya namba Kibu Dennis asipoangalia anaenda kuipoteza namba.
Kibu Denis Prosper.
Yaani kuna wachezaji wengi sana ambao wanaenda kuipoteza namba. Kuwepo kwa lile jamaa linavyoangalia mpira, linaangalia namba yake ambao anaenda kucheza, ambao atacheza hana mpinzani. Ndio maana dirisha hili kwa wazi. Kuna tetesi zingine ambao kama umesikia Ismail, nadhani unafuatilia michezo, kuna kiungo mwingine mkatili sana ambaye Simba tunamvizia. Kwa hiyo tuko hivyo kwa sababu ya kwenda kuboresha zile sehemu ambazo zinavuja vuja ili kusudi twende kwenye hili kombe. Itakuwa ni aibu sana Simba tukaishia hatua ya nusu, wenzetu, watani zetu, wadogo zetu ambao wanatuangalia sisi kama kaka zao walishawahi kufika mpaka hatua ya finali. Sisi tunataka hili kombe liwe la kwanza kufika kwenye hii ardhi ya Tanzania.
Yule shukrani.
Asante kwa muda.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.